Wasitishike hata kidogo. Na tena unajua mwanaume kusaliwa siku moja kufa nyingine. Wana Isiolo ni wanaopenda amani. Na Kenya generally ni watu wanapenda amani. Na niko sure kama kuna hii maneno inaendelea impeachment ambaye MCA wa hapa wamesema wamtaki governor na wamejitokeza wote, kuna sababu. Unajua wale ni wakilishi wa jamii. Kwa hivyo kama wanaona huyu hawapeleki mzuri, wanasema wacha tumtoe tuweke mwingine. Na hivyo ndivyo constitution inasema. Kwa hivyo hiyo ni haki yao, na kama mimi mwenyewe kama mwananchi nasikia nimefinyilika. Na si mimi peke yangu, kuna wengine wengi na wengi na wengi. Kwa hivyo kama viongozi wetu wale MCA, I think wamefanya kazi mzuri na watu wengi wanapongeza, sababu Isiolo haiwezi endelea hivi. Hakuna maendeleo, hakuna kitu inaendelea. Kwa hivyo na ukiona kaunti zingine kama juzi nimekuwa Murang'a Investment Conference ambayo ilikuwa na maajabu maajabu. Ukiona vile serikali zingine zinafanya huko nje unashangaa, kwani sisi wana Isiolo tulikosea nani? Tunahitaji maendeleo hapa, ndio maana tuliwachagua. Kwa hivyo kama waleti maendeleo, faida yao ni nini? Wako na faida kweli? Kama wana faida basi si ndio hivyo waende nyumbani?